Okay, kwa jina naitwa Edna Mfinanga, ni kocha wa watoto wa timu ya taifa. Kwa siku ya Jumamosi kesho na Jumapili kutakuwa na mashindano ya watoto ambayo kila siku huwa tunaomba tuwe na mashindano. Tunapata mashindano mengi ya nje ya nchi, lakini kwa hapa Tanzania huwaga hakuna mashindano. Ila kwa kuwa kesho tunakuwa na mashindano kwa Tanzania yetu, natumaini watoto watajitokeza wengi na wataona pia wenzao wanaoenda Morocco wajifunze na wao watafanyaje ili next time wawe wao wanaenda kwenye mashindano makubwa.
Ukiwa kama kocha wa timu ya taifa, haya mashindano unayaangalia kwa jicho gani?
Nikiwa kama kocha wa timu ya taifa kwa mashindano ya kesho, kwa sababu sio kila mtoto anapata chance ya kwenda kwenye mashindano yote, ila kwa kuwa mashindano yamekuja hapa na watoto wengine hawapati chance ya kwenda kwenye mashindano mbali, yani inakuwa ni inanisaidia mimi na wanafunzi wangu pia kwamba wanaweza kufanya hivyo vizuri na zaidi, ili next time waweze kwenda mbali na wao.
Kuhusu makampuni kuleta mabango ni kwamba sisi kama chama tunahitaji sana kufanya kazi na makampuni mengi ambayo kwa takriban miaka miwili mitatu ilikuwa kama tumepishana kidogo na makampuni, lakini sasa nafikiri tunataka uhusiano wetu urudi na tushirikiane kwa hali na mali katika mashindano yote yanayokuja na kuandaa watoto. Tukiwa nyuma ya makampuni itakuwa ni vizuri zaidi, na sisi tutajitahidi kutangaza tutakavyotangaza kuhusu biashara zao.
Wito wenu kwa wadau kujitokeza katika kuhakikisha wanawapa support.
Wito wetu ni kwamba sisi tunajitolea kuwajenga watoto, na kuwajenga watoto sio lazima awe wa kwako au wa ndugu yako au nani. Sisi tunajenga watoto wote. Identity yetu ni ya Kitanzania. Kwa hiyo tunaomba makampuni pia yaone umuhimu na yajitolee kutusaidia kusukuma gurudumu la michezo kama serikali yetu ya awamu ya sita. Serikali yetu ya awamu ya sita, unaona wanaojitahidi wananufaika, haina kificho, na serikali nao wanajitahidi kuwekeza kwenye michezo. Kwa hiyo kwa kuwasihi tu vijana wadogo, hii ndio opportunity, ikiwa kama serikali imeingia 100% kwenye michezo na kuwekeza. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa ana future mbili, ana future ya elimu, lakini michezo pia lazima wakumbuke, michezo ni elimu tosha na utamaduni ni elimu tosha vile vile, na maisha unaweza kuyabadilisha kupitia njia ya michezo na utamaduni yote wa sanaa. Kwa hiyo tunaomba kama serikali inajitolea na watoto wote tuwapushi wasome na michezo wafanye. Kama hapa weekend, kila weekend kuna program za Watanzania, watoto wa Kitanzania ambao ni wadogo, kwa sababu hii ni klabu ya members, huwa tunaruhusu wanakuja muda ule kila weekend, wanakuja muda kuanzia saa 5 mpaka saa 8, ambao muda members wenyewe hawapo, watoto wetu ndio tunawafundisha hapo, na hii imekuwa ni fursa, mashindano haya yanakuja kwao. Kwa hiyo nafikiri tunaomba makampuni yajitokeze na wanaruhusiwa kuja kutembelea senta hii muda wowote. Sawa. Kwa sheria za michezo mtoto hawezi kuwekewa hela. Hiyo ni kwanza niitoe hiyo. Kwa sheria za michezo, mashindano ya watoto hawawekewi pesa. Kuna zawadi zinaweza kuwa ni vikombe, medo na vile vile ina zawadi kubwa kabisa mimi, na hata ukimpa na vifaa vya michezo ni sawa, lakini zawadi kubwa kabisa kwa mtoto ni ranking. Kutengeneza ranking. Unapokuwa ni under 12 number 1 duniani Tanzania ni kitu kikubwa sana. Mchezaji namba 1 wa tennis, mchezaji namba 2 wa tennis, mchezaji namba 3. Ukiwa top 10 pia ni zawadi kubwa kuliko hata utakayopewa na mtu yeyote, kwa sababu unaonekana takriban katika watoto wote labda tuseme 30% katika watu milioni 60 ni watoto. Sasa wewe ukiwa katika top 10 ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi kuna mikoa tayari ilikonfirm watashiriki kama Morogoro, Moshi na Arusha, ambao na Dar es Salaam wenyewe na Zanzibar. Dar es Salaam wenyewe imebeba watoto wengi sana. Na haya mkumbuke, sio mashindano ya Watanzania peke yake. Kuna watoto wengine wanasoma international school lakini wanaishi hapa.
Nao wanacheza tennis watashiriki, wageni foreigners ambao wanaishi hapa watoto zao wanaocheza tennis watashiriki mashindano yako open, na tunakaribisha pia kwa watu. Hii ni opportunity kubwa sana ya kuitangaza tennis Tanzania, kwa sababu tennis Tanzania si toka tumeingia tunaomba ifike mbali mikoa yote ya Tanzania. Tuone leo tunaandaa tournament hapa 10 kutoka Bukoba, 10 kutoka huko, kutoka huko, na watu wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji sana makampuni kuspread huu mchezo Tanzania nzima.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.